Kabisa kutokea pande za Nairobi Nyayo Stadium, kama vile unavyoona hapo, hayo ndio matayarisho ya mwanzo mwanzo kabisa kwa ajili ya crusade letu kubwa kabisa, kwa ajili ya crusade letu zima kabisa la ujio wa Benny Hinn, au sio bwana? Sasa ikumbuke mtu wa Mungu, hata baba yetu wa kiroho Pastor Ezekiel Odero ameweza kutuambia kwamba leo anamalizana na healing and deliverance, then aweze kufika maeneo ya Nairobi. So yeye ataweza kufika hapa maeneo ya jioni kabisa, maeneo ya jioni kabisa, then ahudhurie ibada ile kama kawaida, alafu arudi tena Mavueni kwa ajili ya kuendelea tena na masuala mengine yakiwemo lile crusade letu la maeneo ya Tanzania Biafra, au sio bwana? Sasa hizo ni habari za mwanzo mwanzo kutokea maeneo ya Nyayo Stadium, kama vile inavyoonekana hapo, matayarisho ni makubwa sana, matayarisho yameshafanyika sana kwa nguvu moja kabisa, kama vile unavyoweza kuona hapo hivyo, mtu wa Mungu. Sasa hapo hivyo kama vile unavyokuona ni VIP, kutakuwa kuna upande wa VIP, kutakuwa kuna upande wa irregular na kutakuwa kuna upande wa VVIP, ambapo VVIP ndio lazima wakina President William Ruto na serikali yake nzima ya Rigathi Gachagua na serikali yake nzima ya UDA itaweza kukaa maeneo ya VVIP pamoja na watumishi wengine wote wa Mungu. Sasa kama vile unavyoona hapo hivyo hivyo ndivyo Nyayo Stadium inavyoonekana kwa sasa hivi. Matayarisho, naweza sema kwamba matayarisho yamekamilika kwa asilimia 99 mpaka sasa, ambapo tunatarajia kumpokea Benny Hinn aweze kufika hapa maeneo ya Nairobi, Kenya, ndiposa aweze kuelekea kule kwenye viwanja vya Nyayo Stadium hapa maeneo ya Nairobi. Mtu wa Mungu, popote pale ulipo, mimi nakukaribisha kabisa kukuambia kwamba hutoweza kukosa tukio hata moja kabisa kuhusiana na ujio wa Benny Hinn na mambo mengine kama hayo ambayo yataweza kutokea hapa hapa maeneo ya Nyayo Stadium, au sio bwana? Sasa ikumbukwe pia baba yetu wa kiroho ataweza kufika maeneo ya jioni kabisa ama maeneo ya usiku kabisa akitokea kule Kilifi maeneo ya Mavueni, na ikumbuke kwa sasa hivi vile tunavyozungumza bado prophetic and healing deliverance bado inaendelea vizuri kabisa kule, na leo ndio itakuwa siku yetu ya mwisho kabisa. Then pastor aweze kuja hivi maeneo ya Nairobi, alafu akimaliza hapo atarudi tena, na kesho tarehe 25 ndio itakuwa siku ya mwisho kabisa ya prophetic healing and deliverance. Then baada ya hapo hivyo tutaweza kuchukua mafuta yetu kutoka kwa Benny Hinn, tutaweza kupokea upako wetu kutoka kwa Benny Hinn. Baada ya hapo tutaweza kurejea Mavueni kule kwa ajili ya kuandaa ama kwa ajili ya kuanza crusade yetu, safari za crusade yetu ambayo itakuwa inafanyika maeneo ya Tanzania kule maeneo ya Kinondoni Biafra. Asante sana mtu wa Mungu, hiyo ndio habari ambayo tumekuundia kwa sasa hivi. Cha msingi endelea kukaa hapa hapa Bibo Official 6, manake more updates zitakuwa zinashuka hapa hapa kuhusiana na Pastor Ezekiel Odero, kuhusiana na Benny Hinn, kuhusiana na Christianity.